DUDU BAYA ni muda mrefu sana hujamuona kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo imezoeleka. Mara nyingi sana utakuta na posti kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini tangu mwaka jana umeona kidogo mwishoni mwishoni hapa kusikika tena wala kuonekana, na unaelewa alikuwa na utaratibu wa kuita press mara kwa mara na hajafanya hivyo, au sio? Maswali yalikuwa ni mengi sana, DUDU BAYA yuko wapi na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo BASATA wametoa taarifa kwa umma wa Tanzania ambao ni mashabiki wa muziki, ambapo wameeleza kuhusiana na issue ya DUDU BAYA, na hapa wameweka barua ambayo inasomeka: taarifa kwa umma. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limepokea ombi toka kwa msanii Godfrey Tumaini DUDU BAYA kwa barua ya tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2021 akiomba kutolewa ufafanuzi kwa umma juu ya yeye kuwa huru kujishughulisha na shughuli za sanaa. Msanii Godfrey Tumaini alifutiwa adhabu kwa barua ya tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2020 baada ya kuwa ameomba radhi kwa waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa kama ambavyo kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018 zinahitaji kufanya. Hivyo baraza linapenda kuuarifu umma kuwa wadau wote wa sanaa wanaruhusiwa kufanya kazi ama kushirikiana na msanii DUDU BAYA kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia sekta ya sanaa hapa nchini. Aidha, baraza linawakumbusha wasanii na wadau wa sanaa nchini kufanya kazi kwa weledi, kuzingatia maadili na kuongeza ubunifu ili kuongeza tija kwenye tasnia. Sanaa ni kazi, tuikuze, tuilinde na kuithamini. Imetolewa na kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. So kwa watu ambao pengine mlikuwa mnajiuliza, DUDU BAYA bado ni msanii na anatambulika na BASATA, na kwa maelezo haya ambayo umeyasikia kutoka kwenye barua hii ya BASATA ni kwamba DUDU BAYA aliomba radhi na amesamehewa, kwa hiyo yuko huru kuendelea kufanya kazi kama msanii. Kwa hiyo kwa watu ambao walipanga kumtumia, aidha kumtaka kwenye shows, kumshirikisha ama yeye mwenyewe kufanya mambo mengine, basi tambua kwamba yuko huru, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.